Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Cheed pamoja na Killy bwana. Cheed na Killy bwana wameamua wafunguke kwa mara ya kwanza kabisa tokea walivyojitoa katika lebo ya Konde Music Worldwide, Konde Gang, kwa mtu mzima Harmonize bwana, wameamua wafunguke hapa, na mambo kidogo yamekuwa mazito kutokana na kitu ambacho wamekisema, kwa sababu kama unakumbuka vizuri utakuwa unafahamu kabisa kwamba Cheed bwana na Killy kwa muda mrefu sana bwana hawa walikuwepo pale katika lebo ya Kings Music, lakini baadaye kutokana na kwamba project zilikuwa haziachiwi mara kwa mara kama jinsi wenyewe walivyokuwa wanatamani, kwa sababu walikuwa wakiwaangalia wasanii wenzao wakina Marioo bwana walikuwa wanakimbiza kweli kweli, na ukiangalia wao walitangulia kuwepo katika game, lakini wenzao wanakuja nyuma na wanafanya vizuri kuliko wao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinawakata maini kwa namna moja au nyingine, kwa sababu jinsi ya uachiaji wa kazi pale Kings Music ulikuwa uko slow sana, hivyo wakaamua wajitoe yeye pamoja na Killy, yani Cheed pamoja na Killy wakaamua wajitoe pale Kings Music, wakaamua waende Konde Gang, wakahisi na wakatangaza hata siku ile wakati wanapewa nafasi au wanatangazwa Konde Gang, wakasema kabisa kwamba pale ndio sehemu sahihi, huku walipotoka kidogo aliona hawakuwa sehemu sahihi, so wakawepo pale wakapokelewa vizuri na hata mashabiki pia wa Konde Gang nao pia waliwapokea, tukaona wakiwa wanatoa kazi na mambo yakawa yanaenda. Sasa kwa hawa wasanii wawili kila siku huwaga nazungumza kwamba kuna msanii mmoja alikuwa anafanya vizuri kama Killy, yeye alikuwa anafanya vizuri sana tofauti na Kings Music. Kule mambo hayakuwa mazuri, japokuwa kule Kings Music Alikiba alikuwa anamfavor sana Cheed. Sasa huku Cheed Konde Gang hakung'aa kabisa. Sasa kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea hapa na pale na nini, ni kwamba hawa vijana bwana wakaja wakaamua pia kujitoa pale Konde Gang, na walifanikisha swala hilo mnamo mwaka jana, walifanikisha kujitoa katika lebo ya Konde Gang. Na sasa hivi wapo kama wasanii ambao ni solo artist, yani inamaanisha kwamba hawa vijana sasa hivi wamekuwa ni wasanii wanaojitegemea. Sasa tokea wajitoe katika lebo hiyo ni muda kweli. Mwaka jana watu nilikwambia kabisa wamejitoa mwaka jana, na tumewaona wakiwa wanaimba katika magari. Kwa mfano kama Killy tulimuona yuko katika gari anaimba nyimbo za Diamond na vitu vingine kama hivyo. Ina maana kama vile jamaa anataka peace na upande huo wa Wasafi. Lakini hawajazungumza chochote kile ambacho tunaweza tukakitake kama vile ni point ambayo ni kubwa sana, kwamba kuna movement ambazo wameanza kuzifanya au kuna harakati ambazo wameanza kuzifanya tunaweza tukawa tunaziona. Ni kwamba hakuna harakati yoyote ambayo hawa vijana tokea wajitoe pale wamekuwa tumeiona, yani katika haso zao za kimuziki ni kwamba wamekuwa kimya sana, yani wamekuwa kimya kupitiliza. Sasa tumecheki hapa kuna habari ambayo imetufikia kwamba hawa vijana bwana wamefunguka kwa mara ya kwanza kabisa, wamesema kabisa kwamba walikuwa wamewekwa benchi. Bwana, ni kwamba msanii Official Cheed ameweka wazi baadhi ya sababu za kwa nini waliondoka katika lebo yao ya zamani ya Konde Gang, na kuweka wazi kwamba kuwa walishukuru lebo hiyo ilivyositisha mkataba nao. Cheed ameeleza hayo kupitia Double XL ya Clouds FM. Ni kwamba Cheed bwana alienda kufanya interview pale Clouds, alafu katika kipindi cha Double XL ambapo akaelezea pale kwamba kiukweli ni kwamba aliamua ni kwamba Konde Gang ndio iliyositisha mkataba na hawa vijana, na wenyewe pia walishukuru sana uamuzi huu ambao lebo hiyo ulichukua. Akaendelea Cheed akisikika kwamba unajua sisi wasanii tunategemea sana wasanii, tunategemea sana usanii wetu, yani kazi zetu ili tuweze kupata riziki na kuendesha familia. Unapokuwa chini ya mtu na haendeshi mziki wako vile inavyotakiwa, mnaweza mkapanga mipango ya mwaka mzima, lakini baada ya hapo mambo yanaenda tofauti. Umeona? Lakini baada ya hapo mambo yataenda tofauti. Anatoka Harmonize anaingia Ibra, lakini wasanii wengine mnakuwa mpo benchi. So ile ilikuwa inatuumiza sana. Unaona, Cheed alisikika akifunguka hivyo. Lakini pia vile vile akaendelea kusema kwamba kwa hiyo tunamshukuru Mungu wale kuvunja mkataba na sisi Cheed pamoja na Killy. Cheed na pamoja na Killy ni solo artist tangu tupo kwa Ali, ila alichelewa kututambulisha, ndio maana Tulitoka wote kwa pamoja, na mkitoka wote kwa pamoja watu wanatengeneza picha kwamba nyie ni kundi, lakini mimi na Killy ni solo artist na kila mmoja anafanya kazi zake kwa kujitegemea. Alisema hivyo Official CHEED. Pale Clouds alifunguka hayo yote. Lakini tumepita katika page ya CHEED mwenyewe, ni kwamba tumekuta hajaweka posti hata moja. Bwana, ni kwamba hajaweka posti hata moja CHEED. Tumepita pia katika page ya tumepita pia katika page ya Official Killy kutazama pia tuone na yeye pia ameposti nini, kwa sababu tokea alivyotoka pale tokea alivyotoka katika page, katika lebo ya Konde Gang, yeye ameweka posti moja tu ambayo inahusisha posti ya Boomplay, wamempatia plaque fulani hivi, ndio hiyo tu. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana kwa upande huo. So ni issue ambayo kiukweli imezua mjadala mzito sana sana, na CHEED bwana ameamua kufunguka kwa mara ya kwanza kabisa, na project ambazo zinakuja hivi karibuni kwa upande wake, nadhani kiukweli ni kama vile wametake break kwanza, wametake step back kwa ajili ya kureflect na kuanza tena upya, lakini kiukweli ni kwamba ndo hivyo kitu ambacho walichokizungumza ni kwamba pale bwana walikuwa wamewekwa benchi, kazi zao zilikuwa hazitoki, na wao walikuwa wanategemea kwamba pale wakiingia Konde Gang watakuwa wanatoa kazi back to back, lakini mikakati ilikuwa inapangwa, lakini mwisho wa siku katika utekelezaji mambo yanakuwa tofauti. Waliokuwa wana release kazi pale Konde Gang alikuwa ni Harmonize na Ibra peke yake, kitu ambacho kimewavunja wao moyo, na ndio maana wakaamua kujitoa. Na ndio maana nadhani hata Angela naye pia labda amefanya hivyo, au Angela yeye atakuwa na sababu nyingine, lakini sababu ambayo iliwatoa pale Killy pamoja na CHEED ni kwamba walikuwa wanadai kwamba walikuwa wamewekwa benchi, utoaji wao wa kazi ulikuwa uko nyuma sana, yani lebo ilikuwa haiwazingatii katika upande huo. Bwana, lakini pia vile vile issue ya wao kutoka pamoja ni kwamba kutokana na kwamba wote walikuwa wanaona kabisa mambo yao hayaendi sawa, na hata walipotokaga Kings Music pia ilikuwa ni hivyo hivyo, lakini sio kwamba yeye na yani CHEED na Killy kwamba sio kundi, wote ni wasanii ambao wanajitegemea na kila mtu anafanya kazi peke yake kivyake, ila tu ni watu ambao wako karibu. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa wabongo huku bwana wamekuja na wamewamwagia matusi. Kwa mfano kuna jamaa hapa amekuja amewatukana, amesema kwamba mpo huru, mna platform, imbeni sasa, mnajiweka benchi wenyewe. Unaona bwana, huyu jamaa amesema kwamba ameandika, amesema hivyo, mnaimba nini nyinyi? Afa akaweka mtusi hapo, afa akasema kwamba sasa hivi mpo huru, mna platform, imbeni sasa wenyewe, mbona mnajiweka benchi yao? Of course mpaka sasa hivi tunaona pia vile vile hawaja release kazi yoyote. Sasa sijui tuseme kwamba kuna nani anayewaweka benchi sasa hivi. Lakini kuna mtu hapa anaitwa Daniel Bosco amesema kwamba bwana, so sasa hivi mko wapi? Mbona mpo kimya, hamna chochote mnachokifanya? Kwa mtu amesema kwamba bwana, inaonekana nyie ni wajeuri na ndio maana mambo yenu yanachelewa, msijitetee. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, sasa hivi mmekuwa first 11, aya mumeshinda mechi ngapi? Umeona yeye amesema hivyo kama sasa hivi wabongo bwana wanasema kwamba kama Konde Gang mlikuwa mnawekwa, kama wakati mpo Konde Gang mlikuwa mnawekwa benchi, sasa hivi nyinyi ni first 11, mmeshinda mechi ngapi? Ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba sasa haya bwana, hilo benchi la ufundi, mkikaa benchi la ufundi kuna ubaya gani? Kwa mtu mwingine amesema kwamba hawa watoto cha kwanza kabisa hawana nyota, pili wajeuri, tatu hawajui sema tu, sema nne hawajui kama mziki sasa hivi ni pesa, shauri zao. Okay, so hivyo ndivyo watu walivyokuja kuwajaji au kutoa maoni yao. Ukiwa kama mdau na pia weka maoni yako, tutakuwa tukisoma katika comment section. Na pia vile vile hakikisha una subscribe, hii ndo Trend TV kwa ajili ya kupata update zaidi.